Katika soko moja kuu la nyama ya mwituni katika mji wa kibiashara wa Nigeria, Lagos, nyama ya mamba pamoja na wanyama wengine wa porini zinauzwa hadharani. Mtu yeyote mwenye pesa anaweza kununua nyama hizi.
We are selling it here.
Tunaiuza hapa, tuko Afrika. Hii ni biashara yetu, tumekuwa kwenye biashara hii kwa muda mrefu.
Nyama inayotokana na wanyama pori ni ghali na maarufu sana miongoni mwa Wanigeria matajiri ambao wanalipa kati ya euro 25 hadi 60 kwa ajili ya mamba.
Bushmeat is better than chicken now.
Nyama mwitu ni bora kuliko kuku kwa sababu sijui anavyohifadhi kuku, lakini nyama mwitu naitayarisha mwenyewe.
Because I don't know how they preserve the chicken. But the bushmeat, I will prepare it by myself.
Mjusi huyu anauzwa akiwa hai. Chinedu Mogbo anamnunua kwa ajili ya hifadhi yake ya wanyama. Kufikia sasa amenunua jumla ya wanyama 165 wa porini.
If I don't buy them for my purpose, which is a fulfilling purpose, I believe, people will come and buy them for food.
Iwapo sitowanunua kwa lengo langu ambalo ni zuri, naamini watu watakuja kuwanunua kwa ajili ya chakula.
And as you've seen, most of these animals, they come in like this every day, dead.
Usichokielewa ni kwamba idadi ya wanyama hawa ambao wamekuwa wakiwawinda inaendelea kupungua.
That continue hunting over time are reducing in number.
Karibuni watakwisha kabisa, hautawaona tena maishani.
Very soon they will be gone. I mean, if you come here, you won't even see it anymore, even in real life.
Hapo ndipo utamaduni unapostahili kuwa na mipaka.
So this is where culture must have its own limit.
Ila wengi bado wanatumia nyama ya wanyama wa porini Nigeria. Katika soko hili wauzaji wanauza kati ya kilo 100 hadi 150 za nyama mwitu kwa siku. Nigeria pia ni njia ya biashara haramu ya usafirishaji wa wanyama pori. Masoko ya wanyama wa mwituni kama haya pia yanaweza kuwa chanzo cha magonjwa yanayosambazwa kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu kama vile ugonjwa wa COVID-19. Kuna sheria nchini Nigeria dhidi ya uuzaji wa wanyama fulani wa porini, ila sheria hizo hazifuatwi. Chinedu anataka elimu hiyo ianze mara moja kwa kuwa hakuna muda. Leo hii amefanikiwa kuokoa wanyama kadhaa akiwemo mamba.
We have to prepare those coming up in the future so that they can, when they get there, they make purposeful decisions, policies that affect wildlife positively.
Lazima tuviandae vizazi vijavyo ili wakifika hatua hiyo wafanye maamuzi mazuri ya kutunga sera nzuri kwa wanyamapori.
Matumaini ni kwamba bado kutakuwa na wanyama pori katika maisha hayo ya baadaye, wakati vizazi hivyo vitakapochukua jukumu la Chinedu.